Tumepoteza icon ya Shinyanga. Kwa tunasikitika.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti inatokea mkoani Shinyanga, kijiji cha Butibu, jimbo la Ushetu. Na hapa baada ya mapokezi ya ndege maalum ya kijeshi iliyoleta mwili waliyekuwa mbunge wa jimbo la Ushetu na aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Elias Kwandikwa. Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Dr. Philemon Sengati ametoa ratiba na viongozi ambao watashiriki ibada ya kumhifadhi aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo, ambapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa anatarajiwa kuongoza shughuli hiyo. Jina langu ni Malongo Mbeho.
Hapa tulipo maandalizi ni mazuri kweli kweli. Maeneo ya makaburi yameandaliwa vizuri, mazingira yote yako tayari na tumekwisha kupokea sasa mwili wa marehemu mida ya saa 6 mchana. Sasa hivi mwili uko ndani unafanyiwa maombezi na msaidizi wa baba askofu. Baada ya hayo maombezi, mwili utatolewa nje kwa ajili ya wananzengo wote kuaga, na baada ya kuaga ndio itakuwa mwisho wa ratiba ya leo. Kwa ratiba itaendelea kesho tena asubuhi. Tutaanza na misa ambayo itachukua muda kidogo, kwa sababu misa za Roman Catholic kidogo huwa ni ndefu. Baada ya pale itakuwa ni kuaga watu wachache, hasa viongozi na ndugu wa karibu, na baadaye kwenda kustiri katika nyumba yake ya milele. Kwa sisi kimsingi kama mkoa tunaendelea kumshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan, tunashukuru Wizara ya Ulinzi na Usalama, tunawashukuru viongozi wote wa kitaifa ambao wameonesha kuwa karibu sana nasi wakati huu mgumu. Lakini pia kesho tutakuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa kwa ajili ya kumpumzisha marehemu Elias John Kwandikwa. Kwa hiyo sisi tumempoteza kwa kweli ndugu yetu, tumempoteza kaka yetu, tumempoteza mshauri wetu, tumepoteza icon ya Shinyanga. Kwa hiyo tunasikitika, lakini kwa imani ni kwamba yeye ametangulia mbele za haki, na kwa sababu aliyafanya yaliyo mema kwa kiwango kikubwa. Hapa unaona barabara za hapa ni nzuri mno, umeme upo, maji yapo, lakini amekuwa karibu sana na wananchi bila kujali status ya mtu. Amekuwa mtu mwenye upendo wa kujishusha, mkarimu, msikivu, kiongozi mwenye maono ya kimaendeleo makubwa. Kwa hiyo sisi tunasikitika, lakini tutaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili kama kuna madhaifu aliyokuwa nayo amsamehe na muweke patakatifu mbinguni, na siku ya mwisho sisi sote tunaelekea huko. Lakini ni mengi mno tumejifunza kutoka kwake. Kwa hiyo tutaendelea kuyaenzi mazuri yote, ikiwemo umoja na mshikamano, utetezi wa utu, haki, usawa na uwajibikaji katika jamii, lakini maendeleo ya kimkakati yanayoendana na matarajio ya Wanashinyanga na Watanzania na dunia sasa ya kidijitali.